Na si mmewarn Kanyari bwana. Hamjui pia hao ni watoto wake. Anyways, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, like the video, subscribe. Remember to turn on the notification bell so that any moment I post a video, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so so much guys for the support. Nashukuru sana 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 guys. Na guys, we wacha niweke hii kama disclaimer. Before uende kwa comment, ucomment kitu hata iambatani na video, tafadhali make sure umewatch the video mpaka mwisho ndio ukuje hapo kucomment. Sitaki hapo ma negativity. Si mnajua I don't entertain negativity. Yes. Mnajijua wenye mnakuja kucomment comment hapo. Kama una kazi ingine unaweza fanya, you can scroll na uende. Yeah, so sasa kurant, wacha tuendelee kwa video, tuendelee na video. So guys, nimeona by the way watu wengi wamewarn Kanyari. Like wamemwambia wasisikie tena akisema ati watoto wamempigia simu wakamwambia apeleke sijui watume pesa ya chakula ama wafanyie shopping akafanya. But guys, let me tell you one thing. Kanyari hatuwezi separate like Kanyari na watoto wake. We can't do that. Remember, blood is thicker than water. Hata aende wapi, hata wale watoto waende na Tash, bado huyu atabaki kuwa baba yao. Na hata ile siku maybe atafunga macho, bado atakuja kumzika kama baba yao. You see? So tuache tu Kanyari afanye kitu anafanya. Akijisikia atoe, atatoa. Akijisikia atoe, atafanya kitu anafanya, but hatuwezi like kuanza kumdirect vitu anapaswa kufanya kwa life ya watoto wake. Na tunajua tu vizuri that anapenda wale watoto sana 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 sana. Na alisema ye haezi force like watoto wamchukue like waende waishi na yeye kama hawataki. Wanaweza tuka kwa ule mbaba. Sasa shida tu inaingililia hapa kwa mambo ya responsibility, cause ana feel like analea the other guy. Unasikia hiyo? Yaani hiyo story tu iko na mambo mingi cause sasa mtoto anakupigia simu. Okay, huu mtoto after, wacheni niwapee nini kidogo. Huu mtoto na wenye hawajui story mwache kuja kucomment. Eri hata uulize iko wapi nikwambie iko wapi. So huu mtoto after ameambiwa na babake angoje kidogo about ile trip alikuwa anataka kwenda, ile international trip, hapo ndipo alijam. Na after kujam, rumors zinasema kuwa alienda kwa account yake akadelete videos zote zenye maybe washaenda out na babao, washapiga shafanya na Kanyari, akadelete zote. Na after there akaanza sasa kupost Tash ambaye ni stepdad. Hatukatai mambo na stepdad, hatusemi Tash ni mbaya. Mimi ni kitu nataka msikie. Mi hapa hakuna like mtu nachukia au mwenye napenda zaidi. Nawapenda wote cause Kanyari kitu ya kwanza ndiye amezaa wale watoto, na ile upendo amekuwa akiwaonyesha hata mama yao akiwa live, hiyo ni kitu ambayo ilinifurahisha sana. On the other hand, stepdad anapenda wale watoto. Tumekuwa tukiona hii kitu hata mama yao akiwa live, wakienda wapi, hizo vitu alikuwa anafanya mama yao akiwa live ndio bado anafanya saa hii na wale watoto wakitaka kwenda out wako pamoja. So hapa hakuna mtu tunasema hakuna kitu anafanya, but sasa shida inaingilia kwa responsibilities. Hapo sasa ndio kuna kizungumkuti. So after Sky kuanza kupost post Tash, ndio Kanyari akapigiwa simu, akaambiwa baba, hatuna hata food. Si akatumana food ikafika, pizza zikapeanwa kwa gate. Na mkumbuka kwamba hizo vitu zote zikifanywa hakuna hata kupita kwa gate, ni vitu ni hapo kwa gate tunamaliziana hapo. Na ule mtu anafanyiwa kitu kama ile ni auntie ama sister ya mama Betty. Si huyu jamaa alisema yeye hataki mtu kwa ile familia, hakuna kuingia pale, hakuna kuingia kwa hiyo nyumba yani. Yeah, alisema hivyo na nilisikia kumewekwa security ingine tight sana, so no one can access hiyo nyumba ati uingie ndani. No, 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 no. So hatujui ni nini inaendelea, hatujui maybe ni nini anaficha, ni nini hataki Like watu wa family wakuja waingie pale wa interact na watoto, maybe wanaona wanaweza iba watoto ama wanaweza sasa kuanza ku brainwash watoto. Mi sijui kitu ina go through kwa mind ya Tash akijaribu kusema hakuna any family member anaruhusiwa kuingia pale. We, hii kesi ya watu ni ngumu sana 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 sana, huwezi elewa. Na for Kanyari mlisikia akisema kwa kanisa pale, si niliwaambia after kifo ya Betty, Kanyari hiyo ndio vitu amekuwa akifanya kwa church. It's either ataongea about watoto ama Tash ama Betty. But watu wengi niliona wakisema that Kanyari like ana hurt sana, ni vile haezi like onyesha, but anaumia sana sana sana. Lakini sasa ile story iliumiza ujamaa sana. Hapo before he was strong, alikuwa sawa, alikuwa yani alikuwa tuna ma vibe vibe hata kama alikuwa. Lakini zile story ambazo zilifanya like spirit yake tu iende chini ni that time yenye alitembelea mtoi shule na mtoto akamwambia that daddy, hii pesa ambayo ulichangwa tuliambiwa na daddy ni yetu ya kutravel the world, mbona unakuja kulipa school fees utoe yako kwa mfuko? Tu akarudi tena akamwambia daddy, hatutaki kusomea tena kwa hii shule, shule zikifunguliwa sisi tunaenda America. Sasa hizo vitu ndo zinapea Kanyari stress cause anytime anaweza amka na apate watoto washaanguruka, washaiguruka, washaenda. Yeah, that is the only worry Kanyari ako nayo sahi. Na nimesikia a lot of people rumors zikisema that, yani watu wenye wako close na Kanyari wanasema that yani ako heartbroken na pia like ana deteriorate, we yani kudhoofika. Yeah, health yake sahi. Because ukipatwa na vitu kama hizo lazima stress itakupiga nini nini. But tunamwombea, we hope hizi vitu zote zitaisha. Watoto si walisema wanataka kukaa na Tash mpaka wafikishe 18. Wakishafika 18 watachagua, watajua kuishi na baba ama wataendelea kuishi na daddy wao. Hapo hakuna mtu atatenganisha watoto. Hata Kanyari alisema yeye hayuko hapa kuvutania watoto. If like for now they don't wanna live with him, atawapea time. Time ikifika atachukua watoto wake and then wataishi pamoja. Na sisi kitu sasa inapea mafans wa online pressure na wana pressure Kanyari ni vile wanaona like anatu yani ananunua chakula, analipa rent, sijui nini nini, na bado yule jamaa ako pale. Kitu inauma netizens sana ni vile like Kanyari aliambia wale watoto like watoke kwa ile nyumba waende waishi kwa nyumba amenunua, akakataa. So watu wanasema that huyu mwanaume kuna vitu ambazo anaambia watoto, kuna vitu anawafeed. That's why hata baba yao akiwaambia wamsikizi. Baba yao akiwaambia wanamwambia daddy, baba no, sisi tunafanya hivi na hivi na hivi. So this guy hataki hao watoto watoke hapo, cause of course wakitoka hapo haezi enda kuishi kwa nyumba Kanyari amebuy na watoto. Cause Kanyari alisema after wametoka pale wanaenda kuishi na sister mama yao. So hakuna vile the guy ataenda kwa ile nyumba. So that's where alishikia sasa wale watoi. Hebu mtaniambia pale kwa comment section, what do you think Kanyari should do? Cause nataka tu balance hizi vitu. Pia mko zida watoto wenye mnasema like hafai kujukumika for now, anapaswa kupea this guy a break, aone vile atafanya. Remember, yani watoto wa Kanyari, this is his blood, and akikosa kujukumika watoto watakuwa wanaumia na wanajua baba yao, so wata blame their father ambaye ni Kanyari. And nyi mtaniambia kitu anapaswa kufanya juu watu wanamwambia Kanyari, tusione tena umetake, yani umejukumika tena, ati umetuma food, sijui umelipa rent, don't. Watu wanamwambia komeshe sasa, apime jamaa, ampime ngoma, aone atafanya nini, aone akikosa kulipa atafanya nini. So we are waiting. Guys, in the comment section, just drop your honest opinion. What do you think Kanyari should do? Because hii kitu ikiendelea hivi, this guy like hata anaweza ingia kwa depression. Yes.
But we will try to pray for him asiingie kwa vitu kama hizo. So guys, that is it for this video. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment, and let's meet on our next video. Bye bye.